Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya sadaka na tithe. Jehova Jireh, kuweza kubariki kila mmoja, kama vile neno lako linasema Malachi 3:10, unasema tuweze kuzileta katika nyumba lako Bwana, na ndiposa tuweze kubarikiwa. Mungu wa majeshi, bariki Mungu wa majeshi, wenye wametoa, wenye wana Bwana, weza kuwabariki, na ndiposa siku nyingine waweze kutoa kwa uwezo wako na nguvu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Nazo mitego zote na mipango yote ule uletwa na ule mwovu shetani tunazipiga katika jina la Yesu. Tunaomba rehema zako na nguvu Baba wetu wa mbinguni, kwa uwezo wako Bwana. Tunabariki sadaka na tunabariki Mungu wa majeshi Bwana, hata wale walio Mungu nyumbani. Mungu wa majeshi hawa walifungwa na corona, Bwana weza kuwaleta na ndiposa Bwana tuendelee katika ibada na zaidi kuwainua, ni kwa sababu wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu tunaomba na tunaamini.
Amen. Na tuweze simama kwa miguu yetu. Nitaita Tabitha Ngono atusaidie ambaye atatupatia mwisho, kisha Bishop atamaliza kuomba. Amen. Tupige makofi, tuweke mikono yetu pamoja na Bishop. Na Tabitha patia mao salute.
Thank you. That's a pretty thing. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. I bless God.
Bwana Yesu asifiwe. Haya, Pastor Felix apewe makofi. Hamjambo? Hamjambo tena. Naomba tuweze kuketi. Akiniita, akiniita, nitafanya kazi ya Bwana, nitafanya fanya kazi, fanya kazi ya Bwana, nitafanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Siri moja ni hii: kama tungekuwa tunajenga nyumba ya mtu, hiyo singenena mengi, lakini wakati wowote unaweka jiwe lako katika nyumba ya Bwana, hiyo ni kumbukumbu ya milele. Hiyo jiwe lako umeweka litanena katika familia na jamii yako vizazi na vizazi. Unanielewa? Na watu wengi hawajajua maana kamili ya kujiunganisha na mjengo kama huu. Psalms 122 verse 9, the Bible says, "For the sake of the house of the Lord my God, I'll seek your prosperity." Amen. Hauwezi kujenga hii ukawa maskini. Amen. Hauwezi kujenga nyumba ya Bwana ukawa nini? Weka jiwe lako kwa madhabahu, na hiyo madhabahu as long as inanena itakuwa ikinena maishani mwako. Amen. Si lazima utoe milioni, lakini kile kiwango Bwana atakupa, endelea kujiandaa. Makofi mazuri. Karibu Reverend.
Haleluya. Pigia Bishop makofi mazuri. Pigia mama makofi mazuri. Haleluya. Mahubiri mrefu sio kumaanisha utapokea uponyaji. Haleluya. Mahubiri mrefu ya kupoteza time. Hiyo ni ya semina. Lakini hii kidogo neno moja litafanya uishi. Bwana asifiwe sana. Najua ninaongea na watu ambaye weekend hii umepitia katika mambo mengi. Uko na jambo unauliza, Mungu kutana na jambo lako. Hallelujah. Just raise up your hand and open your mouth. Go before God. Mwambie Bwana, kwa dakika chache tu ninenee, unibariki, uniondolee mashida ya miaka mingi. Kwa dakika moja mashida ya miaka mingi iondolewe na Bwana, kwa sababu yeye ni Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya hao watu ambaye wako mbele yangu Mungu, Ninaenda kuongea na wao, nipe matamshi ya kuwaongelesha ili waweze kubarikiwa, waweze kupokea uponyaji, waweze kuinuliwa wale wameshushika mioyo. Nyumba ambazo hazijawahi simama vizuri ziweze kusimama na ziweze kuendelea. Asante Baba yetu, ninakushukuru na ninaliinua jina lako katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Sema amen. Salimia mtu mkae chini kwa viti. Hallelujah, hallelujah. Ambia jirani yako favor. Ukifanya kazi ya Bwana bila kikitu na huko, bila kikoro, utakuwa katika mpango wa Mungu. Na heri kukaa katika mpango wa Mungu. Leo nataka kuongea kukaa katika mpango wa Mungu. In the plan of God. Stay in the plan of God. Mungu akipanda mbinguni, akituma malaika Gabrieli aende alete zawadi za watu duniani, unakuwa katika ile mpango. Mungu akitumana ati wewe unalia hapa, unataka chakula, unataka mavazi, unataka ploti, unataka gari, anatumana, anaangalia katika faili pale, anakuta kuna mtu ako katika mpango wetu. Kuwa katika mpango wa Mungu. Hallelujah. I want to talk about being in the plan of God. Kuwa katika mpango wa Mungu utajuta. Ukiwa katika mpango wa Mungu, every time you are walking, you are walking with God. You are doing whatever you are doing, you are doing with God. And ndio nashangaa wakati mwingine mimi hata mimi saa ingine nafikaga nashangaa. Nashangaa na kuambia mbele ya Mungu. Nikiingia mahali hivi, hata kama ni matatu, hata kama ni wapi, nakuwa na ujasiri ya kuongea neno la Bwana. Na nikiongea lazima nione matokeo kwa sababu niko katika mpango wa Mungu. Kaa katika mpango wa Mungu. Na wakati uko katika mpango wa Mungu, hakuna wakati utakosa. Utakuwa nazo. Watu wakilia wewe hutalia. Wakubarikiwa wewe utakuwa wa kwanza because you are in the plan of God. Saa ingine tunafanyanga plan ya nyumba zetu. Tunaweka, tuko na wageni watakuja, tunatengeneza plan itakuwa namna hii, namna hii, namna hii. Chochote ambacho hakiko katika ile mpango, hiyo ni null and void. Haleluya. Hiyo hakuna mahali inahesabiwa. Lakini wewe ushaingia katika mpango wa Mungu, unapata kubarikiwa. Kuna watu ambaye Mungu aliwaweka katika mpango wake. Na kuingia katika mpango wa Mungu, you must pay for it. Haleluya. Hakuna kitu unaletewa na sahani. Oh, okera wale wakakurule milioni sisi. Hakuna, ni lazima utoe ja. Ni lazima you labor for it. Kitu kizuri ni kile unatolea jasho. Kile ambacho kinakuja fua, kinaisha fua. Haleluya. Lakini kile umegharimia, Bwana asifiwe sana. Nataka tusome katika kitabu ya Genesis 12 mstari wa kwanza. Huyu ni Abraham wakati alitumwa akaambiwa, Muka, nataka utoke, huwezi ukabarikiwa mahali huko, huwezi ukabarikiwa katika your comfort zone. Kuja kanisani na kurudi nyumbani, hiyo haijatosha. Kukaa katika hiyo kiti na kukalia mahali pale haijatosha. You must do something in the house of the Lord. Lazima uwe na kazi katika nyumba ya Bwana. We are being called co-workers with Christ. Tumeitwa tufanye kazi na Kristo. Ni lazima tuwe mahali pale katika ile pengo tufanye kazi. Haleluya. Na mtu ako na kazi ya Bwana ndani yake hawezi akakaa chini, hawezi akatulia kwa kiti, anasikia akiwashawasha aende akamfanyie Mungu kazi. Ni kazi ambayo haina malipo hapa duniani, lakini mbinguni tutalipwa na tuongezewe. Haleluya. Kazi ya Mungu ni mingi. The Bible says the laborers are few, but the work is. Hallelujah. Yeah. Kazi ni mingi, lakini wafanyikazi ni wachache. Lakini Mungu akitazama anaona watu ni wengi, lakini kazi still ni mingi na hawataki kuifanya. Ukitaka kujua kipawa kile kiko ndani yako, ukitaka kujua kile Mungu ameweka ndani yako, just omba, funga, muulize Mungu. Ni lazima atakupatia direction. Hallelujah. Niko na brother yangu kwa Amerika. Na huyo brother yangu hakwenda Amerika kutembea. Aligonjeka na akapelekwa Amerika.
Na leo kutoka asubuhi nimekuwa disturbed in my heart, in my spirit. Nikafunga macho hivi, nikaanza kuwasa nikiwasua. Roho wa Bwana akanielekesha kuombea yeye. Let me tell you how God works. If you are in the plan of God, hakuna kitu kitaenda mbaya. Na wakati nilimwombea, nikasikia niko release. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo, ukiwa katika mpango wa Mungu, mambo yako itapangiwa mbinguni, si hapa duniani. Haleluya! Itapangiwa mbinguni. Ukiwa katika mpango wa Mungu, Mungu anajua Esther, saa hii ile gari utaingia, kuna mwingine ataokoka, kuna mwingine utahubiria, kuna mwingine. If you have that zeal ya kufanyia Mungu kazi, Mungu atakuwa pande yako. It is a two-way traffic. You work for God, God work for you. Haleluya. Maandiko inasema ya kwamba Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Huyu ni Abraham, aliambiwa toke yeye katika nchi yake. Toka katika kile unapenda, toka katika ile mambo ambayo inakuvuruta, ile ambayo unasema I cannot do without this one, na sio mambo inaweza kutukuza Bwana. Akaambiwa toka pamoja na watoto yako, pamoja na nyumba yako, uende mpaka nchi nitakaye kuonyesha. He was blind when he was walking. He did not know where he was heading to. Lakini Mungu anajua because plan ilikuwa mbinguni. Ukiwa katika mpango wa Mungu, njia zako zote zinaenda zikifunguka. Ukiwa katika mpango wa Mungu, hutashinda ukisema niombee, niombee, niombee. Mapepo inakuona, inateresa, inaondoka. Ukiona mtu namna hiyo, huyu alikuwa katika mpango wa Mungu, mapepo inakuondokea. Ile ilikuwa inakuja kwa vile rais anatolewa apite, because wewe na Mungu mko sababu. Mungu akitaka mtu ya kutuma uko sababa. Akitaka mtu ya maombi, kama saa hii tumetangaziwa, tunatakikana tuingie katika maombi. Najua intercessor wale wako hapa wameshika hiyo, ni lazima maombi ianze. But bila kuangalia intercessor peke yao, we are supposed to pray because what we want, tuliambiwa hapa itakuwa parking. Na tuamini hivyo itakuwa parking. Kanisa itaanza juu. Kuna mahostel, kuna maofisi. Hey, fedha na dhahabu ni za nani? Na sisi ni wa nani? Tukigusa kuna makosa, Mungu atawaachilia kwa sababu tuko katika mpango wake. Umewahi kuona mtu amekaa katika barabara, leni ya barabara, na gari inakuja, ako katika plani ya barabara ile ilichorwa, na gari ndiye hii. Huyo mtu anafanya nini? Na dereva anapiga honi bii, hataki kuondoka, anafanya nini? Haleluya! Tuondoke katika mipango ile ambayo haifai, tuingie katika mpango wa Mungu. Haleluya! Tukiingia katika mpango wa Mungu tutaweza kubarikiwa. Abraham alikuwa mzee na akaambiwa, wewe utakuwa mtu ambaye amebarikiwa, watu watakuita aliyebarikiwa. Hata wewe kwani ukiitwa aliyebarikiwa wewe utasikia baya? By the way, hata kulikuwa na ahadi, wale watakubariki Mungu mwenyewe atawabariki. Leo kama kama Saa ingine mnacheza. Jaribu siku moja. Usalimu mtumishi wa Mungu. Unasema daddy, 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 unamtaka daddy. Kuja umbariki. Na maandiko ni maandiko inasema ukimbariki mtumishi wa Mungu ama Abrahamu wale yote watambariki, Mungu mwenyewe ndiye atambariki. Ukimlaani Mungu atakulaani. Haleluya. Jiweke katika ile viatu ya Abraham, useme mimi nitakuwa aliyebarikiwa. Mimi mahali popote nitakapoenda, njia zangu zitafunguka. Na yeye yeyote ambaye atanilaani, Mungu atamlaani. Yes, it is the word of God. Ukitii neno la Bwana na ukae katika wema wa Bwana, utapata kubarikiwa. Mstari wa pili unasema, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kukulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Hey! Atamfanya awe jina yake itafanywa jina kubwa, atakuwa amebarikiwa. Hapa kuna watu ambao hawana jina.
Kuna watu ambao majina yao ishaharibiwa. Jina yako imeharibika. Hata ukitembea mbele ya watu namna hivi unajishuku wanasema nini? Kwa sababu jina ifanya nini? Lakini maandiko inasema tukiwa katika mpango wa Mungu, hata majina letu litakuzwa, litakuwa kubwa, litaheshimiwa. Bwana asifiwe sana. Jina lile unaitwa ni very important. Na kutengeneza jina it is very important. Ukitengeneza jina, jina lako litakuwa la heshima. Nikisimama hivi niseme, wewe Uhuru okoka na haha. Kwa sababu hiyo sio jina ya kutaja, ni jina liko na uwe. Haleluya. Umewahi kusikia mtu anaitwa Jesus Kamau ama Jesus Njoroge? Because we cannot joke with that name. If you have read the book by the name Deliverance from the Power of Darkness, unaona hiyo jina ilikuwa inatajwa pale na Lucifer kwa makosa. Walikuwa wanasema people from there. Where? From heaven. That name, we don't joke with that name. Which name? Mmoja akasema Jesus, wote wakaanguka chini. Because it's very powerful. Lakini sisi tunachezaga tu na hiyo jina. That name is very powerful. Ni kama kwenda ukitaja jina la mkubwa. Teumea huko matuka hivi. Uhuru, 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 Uhuru. Ona mmoja ndio shiko wewe. Hallelujah. Utashikwa na chief na kwa unataja nani? Unajua vile unasema. Na uweko ndani. Itapotolewa huko utakuwa umefinywa. Mstari wa 3 unasema, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaaniaye nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Wewe utafanya jamii yako ibarikiwe, utafanya familia yako ibarikiwe, utafanya kijiji yako ibarikiwe, utafanya ukoo wenu ubarikiwe, kwa sababu wewe ni aliyebarikiwa na Mungu, na wote watakulaani watalaaniwa. Haleluya. Napenda hiyo sana. You know, in my family I'm the last one. Na tumezaliwa tukiwa 14, I'm 14. 14. Haleluya. Na mimi nikiwa mdogo namna hivi, nikiwa last born, I tell you for sure, mimi nimewekwa kama wa kwanza. Kila mtu akija, pastor, pastor, tunaanzia wapi? Pastor, tuangalie kama tulikuwa tunatoa goli. Wakitaka kujua maneno yao kwangu. Hata juzi nilipigiwa na mwingine akiniuliza maneno ya itakuwa namna gani. Na kwa sababu Mungu naye amenibariki na saidi hiyo saa ingine nikamuelezea. Bwana asifiwe sana. Kuwa katika mpango wa Mungu ni kitu kizuri sana. Because you don't know how the devil is planning for you. Shetani anapanga usiku na mchana. Yeye halali. The Bible says he roaring like a lion. He is not a lion. He is like a lion. Anakutisha tu kidogo hivi. Kuna mtu aliniambia, lakini nilikuwa najua tu, niliona kama ni kunidhania ama ni kunichezea. Alikuwa Mkamba, rafiki yangu hapo ameokoka. Nilikuwa naenda Marikiti kununua matunda, nikakuta anakusanyia ile matunda nataka na mlipa. Niambia, pastor, unajua kitu moja, unaona hii gari? Unaona basi imechorwa kama mwanamke hivi. Sijui pale hii ni samaki hapa hapa hivi. Huyu gari inaoshwa na soda ya Coca-Cola. Huyu mrembo huyu analia machozi. Gari iko chafu. Inamwagilia soda pale na inakaa. Na gari msichana na nyamaza. Najua hata ufalme wa shetani uko mambo yake. Haleluya. Sikukataa na sikukubali, lakini nilienda nikamwambia Mungu mambo kama hayo, hata ile gari nitaingia. Kuingia tu uwepo wako uwe mahali. Hallelujah. Do you know when you are in the plan of God, you are making the devil to be mad.
Saa ingine ameplani kuua watu kwa gari, lakini wakati anaona huko mahali pale ndani anasikia baya sana. Hallelujah. Ukiingia katika matatu, you are saving the others because wewe ni mtu ambaye amebarikiwa. Na ni lazima uwe mtiifu. Lazima uwe mtiifu katika kila jambo na katika kila hali, lazima uwe mtiifu. Tumikia Mungu kwa uwezo wako wote na hata kwa mali yako yote. Mali nilikuwa hata hatukuwa tunaongea maneno ya fungu la kumi. Bwana asifiwe sana. Ikifika unatoa. Ukibarikiwa unabariki. It is a two-way traffic. Barikiwa pale, bariki pande hii. Topata pale, lete pande hii. 10%. Something small. 10% inafanya nyumba iwe na wazimu. Inafanya nyumba iwe imelaaniwa. Inafanya nyumba iwe imesarabatika. Kitu kidogo lete katika nyumba ya Bwana. Just give it, forget it. Continue with the life. Unaona Mungu vile anaenda kukufanyia. Bwana asifiwe sana. Ni lazima nimwambie kama mtumishi, kwa sababu nisipomwambia hamutaelewa. Tutaanza ile wimbo tutoa ndugu toa dada, na turakwita ndugu na dada wigue wega nigetha urute. Haleluya. Itafika wakati ambaye mhubiri akihubiri hapa unasikia hilo neno limekugusa. Ni wewe. Unasikia ni nini baba anaweza kukufanyia? Mwamba, nasema ile mabati kama hii iongezwe pale nyuma. Kutoa ni moyo. Na moyo ukiwa chafu ama ukiwa na mawazo mengi haiwezi ikatoka. Mungu alikuwa anajua watu wake na alikuwa anawatrain vile watafanya kazi ya Bwana. Naye anawabariki kwa sababu wanakuwa watu ambaye ni waaminifu. Hata wakaambia get out of your situation. Toka mahali ambapo unakaa. Toka katika hiyo comfort zone. Wacha kukaa mahali pale. Ukiwa katika mpango wa Mungu utakuwa na furaha kila wakati. Dada yetu amesema hapa, angalia uso hivyo naona ni kama zimenuna. Hallelujah. Do you know what happens? What is inside your heart is reflected. Hallelujah. Ukikuta watu wamekaa hivi, utajua hapa sio kuzuri. Sio kuzuri. Ukitaka kujua watu, angalia uso. Ama useme jambo, lakini wacheke mwingine akasirike. Usimuingilie, usiongee naye sana. Bwana asifiwe sana. Wacha tuone katika Exodus 14 verse 13 and 14. Hapa ni Musa. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkaona wokovu wa Bwana atakayewafanyia leo. Kwa maana hao wa Misri mliwaona leo, hamtawaona tena milele. Haleluya. Huyu ni Musa akawaambia, sikizeni, mkiwa katika mpango wa Mungu msiogope. Hao wa Misri mnawaona, hamtawaona tena. Wa Misri ni mashida ile inatufuata. Wa Misri ni magonjwa ambayo inaitwa ilikali. Yaani ile haishaji, si ndio? Ile ambayo inatoka huko inakuja huko. Msichana anafanya harusi, anazaa mtoto, mtoto anakuwa anacheka kama abicheka. Hii ni ugonjwa hii. Anaangaliwa katika lineage yao. Hakuna, inaangaliwa hii hapa. Hapa kuna shosho wa shosho alikuwa na hii ugonjwa. Biblia inasababia tusiogope. Those wa Misri hawatatushika sisi. Haleluya. Sisi ni viumbe zingine vipya. Tukiwa pamoja na Kristo, tulikufa na tukafufuka pamoja na Kristo. Hakuna kitu ambaye inaweza kutusababisha tusiogope, tusiwe na hofu ndani yetu, tuwe na ujasiri wa Bwana kwa sababu sisi tumeitwa. Mungu anatujua kwa majina. Huwezi ukajificha, unajulikana.
Huko mbinguni ni majina itaitwa. Tunajulikana. Mungu akifanya mkono hivi, maandiko inasema ya kwamba anakusoma jina. Na tutapewa jina mpya tukiingia pale. Hii ingine imejulikana na watu, hiyo tutawacha. Tukiingia pale ufalmeni tutapata jina mpya. Bwana asifiwe sana. Musa akaambia watu msiogope. Hawa wa Misri mnawaona, hamtawaona tena. Fear not. Hallelujah. Na mstari wa 14 anasema Bwana atawapigania nyinyi nanyi mtanyamaza kimya. The Lord will fight for you and you shall hold your peace. Mungu mwenyewe atawapigania. Heri kupiganiwa na Mungu. Usiende kujipigania. Bwana asifiwe sana. Hata watu wakikufanya namna gani, usikuje mikono. Ehe, nochikia onokio. Weke yake. Muruwe. Hallelujah. Usijipiganie. Mungu mwenyewe atakosa nafasi ya kukupigania. Maandiko inasema ya kwamba kaa kimya uone wokovu wa Bwana katika ile situation. Bwana asifiwe sana. Are we heading somewhere? Joshua, kuna maneno Joshua aliambiwa hapa na Mungu. Joshua wa kwanza. Unajua Joshua hata aliambiwa hii kitabu isitoke katika mdomo yake. Hallelujah. Tuitafakari usiku na mchana. From verse 5.
It says, no one will be able to stand against you all the days of your life.
No one will be able to stand before you all of your life.
All the days of your life.
All the days of your life. Hakuna mtu ambaye atakayesimama mbele zako maishani mwako yote.
As I was with Moses, so I will be with you.
Kama vile nilikuwa na Musa, ndivyo nitakuwa pamoja nawe.
I will never leave you nor forsake you.
Sitakuacha na sitakupungukia. Bwana asifiwe sana.
Verse 6, be strong and courageous, because you will lead these people to inherit the land I swore to their ancestors to give them.
Uwe na nguvu na uwe hodari, kwa sababu wewe ndiye ambaye utaendesha hiki kikundi. Ambia jirani yako uko na kazi ya kufanya. Hallelujah. Endelea kusoma mpaka 9.
Verse 7, be strong and very courageous. Be careful to obey all the law my servant Moses gave you. Do not turn from it to the right or to the left, that you may be successful wherever you go. Verses 8, keep this book of the law always on your lips, meditate on it day and night, so that you may be careful to do everything written in it. Then you'll be prosperous and successful. Verses 9, have I not commanded you? Be strong and courageous, do not be afraid, do not be discouraged, for the Lord your God will be with you wherever you go.
Amen. Sema amen. Nilikuwa nataka uelewe Joshua, he was there. Na akaambiwa na Bwana, kama vile nilikuwa na Musa, hata hiki kikundi ni lazima utakipeleka. You have responsibilities in the house of the Lord. Kuna kazi ambapo wewe umepewa. Kuna kazi ambapo unatakana ufanye katika nyumba ya Bwana, na ni lazima uifanye ili uweze kubarikiwa. Isaiah 54 verse 17. Hapa ni mahali ambapo watu wanaielewa sana. That the Bible says no weapon formed against you shall prosper. Hakuna silaha hata moja imetengenezwa ya kukuangukia itakayefaulu katika maisha yako. Hallelujah. Usiwe na shaka, usiwe na ogopa, because there is no weapon ambaye imetengenezwa ya kuanguka kinyume na wewe. Wakuje na njia zile watakuja nazo, Mungu atakuonyesha njia ya kutokea. Bwana asifiwe sana. Kadiri tu uko katika mpango wa Mungu, mambo yako itakuwa sawa sawa. Bora tuwe katika mpangilio wa Mungu, Mungu atakubariki na atakuonekania kwa sababu yeye ni Mungu mwema. Zaburi 15 inasema, Bwana ni nani atakaye kaa katika hema yako? In another way, Anauliza, ni nani ambaye atakaa katika mpangilio wako? Ni nani atakaa katika ile plani yako? Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chake kitakatifu? Nani huyo atafanya maskani yake iwe katika kilima cha Bwana kilio kitakatifu? Ni nani huyo? That is a question. Ni nani ambaye atakaa katika hema ya Bwana? Hallelujah. Kama sisi tuko katika hema ya Bwana, we are in the plan of God. All of us tunajulikana na tuko mbele za Bwana. Sasa nauliza, ni nani atakayekaa katika mlima wake mtakatifu? Ni nani huyo? The person must have some conditions za kukaa katika ile mlima. Huwezi ukakaa katika hema ya Bwana the way you think. There is conditions for you to stay in that tent. Basi inasema ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake. Mtu ambaye aendaye kwa ukamilifu. He who walks uprightly. Mtu ambaye hana kopokopo, mtu ambaye akisema ni A ni A, akisema ni B ni B, akiambia watu ninatoka hapa twende pale, he will do the same. Huyo ni mtu ambaye atakaa katika hema ya Bwana. Haleluya. Mtu ambaye hongo hajui hongo ni nini. Mtu ambaye hajui kitu kidogo ni nini. Anajua Bwana peke yake na kukaa katika hema yake. Kutangaza wema tu na fadhili za Bwana. Bwana asifiwe sana. Na kutenda haki. And works righteousness. Kutenda haki. Watu wengi hawatendi haki. Na wako katika nyumba ya Bwana. Maana kusikia mtu ameokoka na anaapa na jina la Bwana. Hiyo kweli ni mtu ako na haki. Unaanga imani ile kweli. Unaapa na jina la Bwana. Kweli. Na Biblia imekataa. Kwa kitabu ya Ayubu inasema ni say yes or asemaye kweli na moyo wake. Si watu wengi wanasema ukweli kwa moyo. Watu wengi wako hapo. Na napiga smile, naonekana ni kweli. Hii tunalikana. Tukumbuki hiyo nilikuambia na ni uongo. Asekenyaye, aziziaye. Haleluya. Ha? Yule mtu anapita tu. Huyo hajaokoka. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 3 unasema asiyesingizia kwa ulimi wake, wala hakumtenda mwenziwe mabaya, wala hakumsengenya jirani yake. Hiyo mambo yote ukiwa umefaulu katika hiyo, wewe uko katika mpangilio wa Mungu, na Mungu atakuonekania, Mungu atakubariki, Mungu atakutendea. Bwana asifiwe sana. Siku ya leo nilikuwa nataka uelewe tuko katika mpango wa Mungu. In the plans of God. And if you are not in the plans of God, many things will be happening there and you will not receive them. Si tunaimbaga wimbo tunasema kile kinatendeka huko hata hapa itendeke. Na Yesu akawa na wazee akawafunza hiyo. Akawaambia, wherever you go to pray, pray like this. Our Father who is in heaven, hallowed be the name. May your kingdom come. When the kingdom comes, things change. When the kingdom of God comes, it comes with healing. It comes with what you need. Kile unahitaji unakipokea hapo wakati utukufu wa Bwana unashuka. Ufalme wa Mungu ukishuka unaleta tofauti katika kanisa. Ufalme wa Mungu ukishuka unaleta mabadiliko katika kanisa la Mungu. Ni kama ufalme wa duniani. O dakika kidogo tuone, tusikie nywi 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 nywi. Huyo ni baba hapa ile, huyo ni Uhuru anakaa hapo. Mnafikiri kanisa itakuwa hivyo tena? Mupende msipende, Hata kama mtawaambia mashida yao ama hamtawaambia, ikifika wakati ya sadaka hamwezi mkatoshana. Kwa sababu ufalme umekuja na akona right, kwa sababu ni mfalme kusema niambie kile ungependa, niambie kile. Sasa naongea na Nicholas. Kwa sababu ufalme umefanya nini? Ufalme umekuja. Naye Nicholas kwa sababu ni mtu wa Mungu, hawezi akamwelekesha kwa nafsi zake, akamwelekesha kwa kanisa ya watu wa Mungu. Haleluya. Na tunapata kubariki. Siku ya leo ningependa kumwambia Bwana, kama uko katika mpangilio wake, ungependa kuingia katika mpangilio wake, akufungulie milango, ufanye kazi, utende kazi ya Bwana na utaona mkono wa Bwana. Ukiwa katika mpangilio wa Bwana utapata kubarikiwa. Watu wanakulaani, hutalaaniwa, wale ndio watalaaniwa. Itakuwa vice versa. Bwana asifiwe sana. Tusimame kwa miguu.